إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وتركنا في المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. يقول الله جل وعلا في محكم كتابه العزيز المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Wapenzi katika imani, ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kiongozi wa umma, mwalimu wetu, kipenzi chetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza napenda kuihusia nafsi yangu, pili kuhusia nafsi za waumini wenzangu juu ya swala zima la kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika wamefaulu mbele ya Allah wale ambao wana sifa ya kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, hutuba yangu ya leo insha Allahu ta'ala nitakwenda kuzungumzia min a'mali aljahiliyati, miongoni mwa amal za ujahiliya, miongoni mwa mambo ambayo Muislamu akienda kuyafanya katika maisha yake, katika dini yake, afahamu ya kwamba yupo na mambo ambayo kwamba ni ya upotevu, mambo ambayo ni ya ujahiliya. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam harisan, Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa ni mwenye hamu, alikuwa ni mwenye pupa, ala tambihi ummatihi, juu ya kuwazindua umma wake, juu ya kuwaelimisha umma wake, min an tudkhila fi diniha ma laysa minhu, wasijaribu kuyaingiza mambo katika dini, mambo ambayo hayahusiani na dini yetu ya Kiislamu, au tatruka ma huwa minhu, au Waislamu hao wakenda kuyaacha mambo ambayo kwamba ni ya dini wakidhani siyo ya dini. Walidhalika, na kwa ajili hiyo, shaddada an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi qadiyatayn, aliweza kutilia nguvu na mkazo Mtume sallallahu alayhi wasallam katika mambo mawili. Jambo la kwanza, atashabuhi bil kafirina. Mtume sallallahu alayhi wasallam alisimama imara, alisimama kidete na akawa mkali kwa waumini na kwa Waislamu wasijaribu kujifananisha na wasiokuwa Waislamu, mpaka Mtume sallallahu alayhi wasallama Ikafikia kiwango cha kusema man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, yoyote ambaye atajifananisha na watu fulani afahamu yeye ni katika watu hao anaojifananisha nao. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam jambo hili la kujifananisha na wasiokuwa Waislamu au kujifananisha na makafiri amelikataza kabisa katika dini yetu hii. Jambo la pili, walibtidai fi dini, na kuzusha katika dini yetu sisi Waislamu, yani mambo ambayo hayahusiani na dini yetu, wewe ukaamua kuyachukua mambo yale ukaamua kuyaingiza ndani ya Uislamu ukiwa na imani na ukiitakidi ya kwamba mambo haya yapo katika dini. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa mkali juu ya mambo kama hayo. Mtume sallallahu alayhi wasallam ikafikia mahala na kusema, man kadhaba alayya muta'ammida falyatabawwa maq'adahu minan nar, yoyote ambaye ataamua kunizulia mimi na kunisingizia mimi kwamba kuna mambo nimeyasema na hali sikuyasema, kuna mambo nimeyafanya na ili hali sijayafanya, yeye akayafanya kwa utashi wake na ukaidi wake na jeuri yake aliyokuwa nayo, Mtume anasema faliyatabawa maq'adahu minan nar, basi na ajiandae mtu huyo makazi yake, sehemu yake atakayofikia yauma alqiyamati ni ndani ya moto wa Jahannam. Mtume sallallahu alayhi wasallam, hili ni jambo ambalo amelikataza katika maisha yetu sisi Waislamu. Haifai Muislamu kufanya ibada ya aina yoyote, kufanya jambo lolote ambalo Mtume sallallahu alayhi wasallam hakulifundisha wala Qur'ani haikuja kufundisha jambo kama hilo. Yoyote ambaye atalifanya jambo ambalo liko nje ya dini yetu afahamu amekwenda kinyume na mafundisho ya Qur'an na kinyume ya mafundisho ya hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa wadaa amra aljahiliyati, na Mtume sallallahu alayhi wasallam katika mambo yasiyofaa, mambo ambayo ameyakataza, ndani yake akaweza kuweka mambo ya ujahilia, mambo ambayo ni ya kikafiri, mambo ambayo ni ya upotevu, mambo ambayo hayapo ndani ya dini yetu sisi Waislamu. Kwa nini? Lialla yauda nnasu ila shay'in minha, ili wasije wakajaribu watu kurudi katika ule ujahilia, kurudi katika mambo ya upotevu, mambo ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam aliyapiga vita wakati huo. Wa min ashaddi a'mali aljahiliyati, na miongoni mwa mambo mabaya zaidi katika mambo ya ujahilia, ibadatul asnami, ni pale watu wanapokwenda kuabudu masanamu. Wayadkhulu fi dhalika, na linaingia katika jambo la kuabudu masanamu, ibadatul quburi, Waislamu kwenda kufanya ibada, Waislamu kwenda kuyaabudu makaburi, wal istighathatu bil amwati, na kwenda kuomba msaada kwa wale waliokufa, wa duauhum min dunillah, na kuwaomba maiti hao kinyume na Allah jalla fi ula. Wa huwa muntashiru fi kathirin min biladil muslimin, na jambo hili limeenea kwa wengi katika miji yetu sisi Waislamu. Leo inasikitisha, mpaka leo kuna watu wana imani, kuna watu wana itikadi za kuwaomba watu waliokufa, watu ambao wanadai walikuwa ni mawalii. Mfano leo watu wapo wanaitakidi na kuwa na imani ni Nikimuomba Sheikh Abdul Qadir al-Jailani atakwenda kunisaidia kwenye shida zangu na matatizo yangu. Abdul Qadir al-Jailani amekwenda kupewa sifa Sultanul Awliyai, mfalme kiongozi wa mawalii. Sasa kuna watu leo wanaitakidi na kuwa na imani mtu kama huyo aliyekufa akidai ni mtu mwema, akienda akimuomba matatizo yake, shida zake, mambo anayoyapitia, ana imani ya kwamba Sheikh Abdul Qadir al-Jailani atamsaidia. Hadha shirk, huu ni ushirikina. Yule maiti ambaye wewe unayemuomba akusaidie, yeye anakuhitaji wewe zaidi kuliko wewe kumuhitaji aliyekufa. Kwa sababu gani? Yule aliyekufa kitu pekee ambacho kitamsaidia kutoka kwetu sisi ni zile dua zetu. Na ndiyo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, idha mata ibnu adam anqata amaluhu illa min thalath, mwanadamu pindi anapokufa amali zake zote zinakatika isipokuwa mambo matatu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, jambo la kwanza ambalo litakwenda kumsaidia maiti baada ya kuzikwa kwake, sadaqatin jaria, ni ile sadaka ya kuendelea. Kama mfano alijenga msikiti, alichimba kisima, alijenga madrasa, alijenga nyumba za mayatima. Wakati amekufa mtu yule, thawabu bado zinaendelea kumfikia ndani ya kaburi lake. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema la pili, au ilmi yuntafa'u bihi, au elimu ambayo maiti yule itakuwa na faida na manufaa kwake. Alikuwa ni shekhe, alikuwa ni alim, amefundisha markazi mbalimbali, amefundisha durusi mbalimbali. Wakati amekufa, thawabu zinamfikia kutoka kwa kila ambaye kwamba aliyemfundisha katika enzi ya uhai wake. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, au waladin salih yad'u la, au awe na mtoto mwema maiti yule baada ya kuzikwa, awe atakuwa na sifa ya kumwombea dua. Kila akikaa anamkumbuka mzazi wake na kumwombea dua. Sasa yule anayezikwa anatuhitaji sisi zaidi, lakini leo inasikitisha, mtu mwenye akili timamu, mtu ambaye aliyekamilika, anayedai anakwenda kwa maiti kama yule kwa sifa eti yeye ni walii, anainua mikono anamlilia shida walii yule amsaidie. Huu ni wenda wazimu ambao hauna maana kabisa. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume rehma na amani zimshukie yeye, la taqumu sa'atu, hakitosimama kiyama, hatta talhaqa qabailu min ummati bil mushrikina, mpaka yakutane makabila kwenye umma wangu katika ibada ya kishirikina. Haya ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kiyama hakiwezi kusimama mpaka makabila kwenye ummati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam yakutane katika ibada ya ushirikina. Na leo ukiangalia kila pembe, kila kabila lina ibada zao za kishirikina. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, wa hata tu'bada al-awthanu, na kiyama hakitosimama mpaka masanamu yaabudiwe. Je, leo hakuna watu ambao wenye kuabudu masanamu? Wapo watu wengi ambao wanaabudu leo masanamu wakiwa na itikadi, wakiwa na imani, masanamu yale ni miungu kwao, na watakapolilia shida zao wanakwenda kusaidiwa na masanamu yale. Sanamu ambalo Limechongwa kwa kigogo cha mti, sanamu ambalo limechongwa kwa kupitia jiwe, mfano wa mtu, mfano wa kiumbe. Leo unakwenda kuliweka mbele yako, unaitakidi na unaimani sanamu lile ni Mungu. Lau kama una akili, kati ya wewe na lile sanamu ni nani anayestahiki kumwabudu mwenzake? Kama wewe ulichukua jiwe ama ukachukua kigogo cha mti ukachonga mfano wa mtu ukafanya yule ndiyo Mungu wako. Sasa ndugu yangu, wewe ndiyo umekichonga kile kinyago na unasema ni Mungu. Kati ya wewe uliyekichonga na kukitengeneza na yule aliyetengenezwa ambaye ni sanamu, ni nani anastahiki kumwabudu mwenzake sasa? Lakini leo mtu na akili zake timamu anakwenda kuliweka sanamu mbele yake, anaitakidi ya kwamba huyo ni Mungu, na anaitakidi kabisa ni Mungu. Rawahu Tirmidhi, hadithi hii imepokewa na Imamu At-Tirmidhi kwa nambari 2219. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 7418. Wa mimma akhbara sallallahu alayhi wasallam min a'mali al-jahiliyati, na miongoni mwa mambo ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam ameyatolea habari, ametueleza ni miongoni mwa mambo ya ujahiliya. Wasayabqa fi ba'dhi afradi ummatihi, na mambo hayo yataendelea kubaki katika watu wa umma wake. Ma jaa fi hadithi Abi Malik al-Ash'ari radiyallahu anhu, ni habari iliyokuja katika hadithi ya Abi Malik al-Ash'ari, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, hakika ya Mtume Muhammad rehma na amani zimwendee yeye amesema, arba'un fi ummati, mambo manne katika umma wangu, min amri aljahiliyati, ni miongoni mwa mambo ya ujahiliya, ni miongoni mwa mambo ya upotevu. La yatrukunahunna, umma wangu mambo manne hayo hawatoyaacha. Sasa kuwa makini, usikilize mambo manne hayo ni mambo yapi ambayo kwamba Mtume aliyazungumza katika al-qurunul mufaddala, karne zilizokuwa bora wakati wake huo. Anasema mambo manne hayo katika umma wangu ni miongoni mwa mambo ya ujahilia, mambo ya ukafiri, ya upotevu, na umma wangu mambo manne hayo hawatoyaacha. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema jambo la kwanza, alfakhru fil ahsabi, ni kujifakhiri na kujisikia na kujiona na kufanya kibri na kufanya jeuri kutokamana na baba zetu, kutokamana na nasaba za baba zetu. Leo kuna mtu ambaye anajifakhiri kupitia baba yake. Babangu mimi ni fulani bwana, babangu mimi ni kabila fulani, babangu ana cheo fulani. Hili ni jambo la kijahilia, usipoliacha anta finnar, we motoni shekhe. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema jambo la pili, wata'nu fil ansabi, na kudharau nasaba za watu wengine. Yani ukaona wewe nasaba yako kwa upande wa baba yako ni bora kuliko nasaba ya mtu mwingine, kabila lako ni bora kuliko kabila la mtu mwingine, ikapelekea kudharau kabila la Muislamu mwenzako, kabila la mwanadamu mwenzako. Hili ni jambo la ujahilia, usipoliacha wewe motoni. Wal istisqa'u bin nujumi. Jambo la tatu, Mtume sallallahu alayhi wasallam ni kuwa na imani Anasema kwa kuiona nyota fulani ndiyo mvua inanyesha, sio mvua ile inaletwa na nani? Allah jalla fi ula. Yani unaitakidi na una imani ya kwamba nyota ile ndio inaleta mvua, sio Allah. Ukiwa na imani hiyo, wewe uko katika ujahilia, uko katika upotevu. Kwa sababu gani? Anayenyesheza mvua ni nani? Ni Allah jalla fi ula. Wewe unaitakidi ya kwamba mvua hii ni nyota fulani ndiyo inayosababisha mvua inyeshe. Anta mushrik. Kisha Mtume akasema jambo la mwisho, waniyahatu, ni pale mwanadamu anapofiliwa na mpendwa wake ikawa analia kwa kuomboleza. Kuomboleza ni nini? Anatoa maneno ya kukata tamaa. Kama ni mwanamke amefiliwa na mume wake, analia na kumshtakia Mungu akimwambia, ya Allah, umemchukua mume wangu, nani ataniangalia? Nani atatulisha? Nani atasomesha watoto wetu? Nani atanilipia nyumba? Nani atanisaidia? Yani huu uliaji wa aina hii inaitwa kuomboleza. Ukiwa unalia katika hali hii, wewe bado uko katika mambo ya ujahilia. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Imamu Muslim kwa nambari 9340. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 883. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika imani, falfakhru bil abai wal ajdadi, jambo hili la kufanya kibri kwa kupitia baba zetu na babu zetu, walqabaili wala alwani, na tukafanya kibri kwa kupitia kabila zetu na rangi zetu, maujudu fina, hili jambo lipo katika dini yetu. Yaani mtu kuona kabila yake ni bora kuliko kabila ya mtu mwingine, hili jambo lipo katika Uislamu. Mtu kuona rangi yake ni bora kuliko rangi ya mtu mwingine, hili ni jambo lipo katika Uislamu. Mtu kukaa kusema mimi ukoo wangu, mimi kabila langu, yani ni bora kuliko kabila la watu wengine, hili jambo lipo katika Uislamu. Hata nasila fi ba'd alhalati ila alkhusumati walnizai, jambo hili linatupelekea wakati mwingine kufikia kupigana na kugombana kwa sababu ya ukabila, kwa sababu ya rangi, kutokamana na mababa zetu na mababu zetu. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, msikilize Mtume amesema, Mtume Muhammad, rehma na amani zimshukie yeye, man iddaa da'wa aljahiliyati, yoyote ambaye ataita mwito wa kijahilia, atakuwa analingania ulinganizi wa kijahilia. Yani mfano akasema mimi ni kabila fulani, mimi ni ukoo fulani, mimi natoka kwenye ukoo wa mtu fulani, yani anajifakhiri kwa kupitia hilo jina analojiitia. Kama mfano jamii ambayo inatuzunguka ni Wagare, Waborana na kuendelea, mtu akasema mimi ni Mgare, mimi ni Mborana. Yani unaita mwito wa kijahilia, unaona uborana wako na ugare wako ni bora kuliko makabila mengine, ikapelekea wale wasiokuwa Waborana, wale wasiokuwa Wagare kuwaita majina ya kijahilia. Kama mfano leo wamkuta Muislamu anamuita Muislamu mwenzake asiyekuwa Mgare ama Mborana Gurale. Ukimuuliza nini maana ya Gurale, anapindisha maneno, lakini Gurale maana yake ni yule asiyekuwa Muislamu. Heri ukweli unaouma ambao utakupa faida uende peponi kuliko uongo unaokufurahisha ambao utakupeleka motoni.
Leo unamwita Muislamu mwenzako Gurale, wallahi anta fi nar, motoni. Sio mimi, ni Mtume atakayesema hapa. Jiulize, Gurale inamaanisha nini? Mgare anamwita Mborana Gurale, mimi sifichi shekhe. Na Mborana anamuita yule ambaye kwamba asiyekuwa Mborana Gurale. Leo imefikia mahali mpaka mtu anataka kujua msikiti wa mtu fulani, anaambiwa kama unataka msikiti wa Magurale uko sehemu fulani. Sikiliza maneno, wewe ambaye ukabila uliojaa hapa, wewe ambaye ukoo wako umejaa katika moyo wako, unasema mimi nitalia na Ugare, nitalia na Uborana, nitakufa nao. Sikiliza Mtume anakuambia nini? Man iddaa da'wa aljahiliya, yule ambaye atalingania mwito wa kijahilia, ulinganizi wa kijahilia, fa innahu min jutha jahannama, hakika ya mtu huyo ni miongoni mwa wale watakaoingia kwenye moto wa Jahannam kwa kutambaa kwa magoti. Faqala rajulun ya Rasulullah, mtu mmoja akasema, ewe Mtume wa Allah, wa in salla wa sama, hata huyo ambaye anamuita mwenzake kwa jina la ujahilia, hata huyo ambaye anajiita yeye kwa mwito wa ujahilia, akiswali na kufunga anaenda motoni? Faqala, Mtume akasema, wa in salla wa sama, hata kama ataswali na kufunga, maadamu ana itikadi ya kijahilia, huwa fi nar, motoni. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akaendelea kusema, fad'u bid'wa Allah, waiteni watu kwa mwito wa Mwenyezi Mungu, alladhi, mwito ambao kwamba sammakumul muslimina almu'minin, Allah amewaita Waislamu waumini, ibadallah, enyi waja wa Allah. Kisha unaambiwa hili jina halifai kumuita mwenzako Gurale, haifai kujinasibisha na ukabila na nasaba yako uliyokuwa nayo. Wewe unasema hapana, nitakufa ala millati, juu ya mila yangu. Vizuri. Wa idha mita, na unapokufa, tamutu mitatal jahiliya, unakufa kifo cha ujahilia. Hadithi hii imepokewa na Ibn Khuzaima kwa nambari 1895. Sheikh Albani ameisahihisha fi sahihi Targhib, utaipata kwa nambari 552. Wa an Jabir radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa Jabir radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee amesema, iqtatala ghulamani, walipigana watoto wawili. Ghulamun min almuhajirin, mtoto wa kwanza anatokamana na muhajirin, watu wa Makka. Wa ghulamun min al-ansar, na mtoto wa pili anatokamana na watu wa Ansar, watu wa Madina. Fanada almuhajiru au almuhajirun ya lalmuhajirin, yule ambaye ni kijana anatokea Makka akawaita watu wa Makka, enyi watu wa Makka, njooni munisaidie, kijana wa Madina ananipiga huyu. Wanada al-ansariyu, na yule naye wa Madina naye akaita ya lal ansar, enyi watu wa Madina, njooni munisaidie. Fakharaja Rasulullah sallallahu alayhi wasallam faqala, Mtume akatoka, rehma za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, akasema maneno haya, da'wa ahli aljahiliya, huo ni mwito na ulinganizi wa kikafiri na upotevu, kama ilivyo leo. Mborana anapokuwa anapigana na Mgare, yule Mborana anawaita Waborana wenzake, na yule Mgare naye anawaita Wagare wenzake, wanakuja wanapigana, kisa ni watoto wamepigana wadogo tu. Au leo mtu asiyekuwa jamii ya Kigare au Kiborana Mtoto wao kapigana na mtu ambaye sio wa Kiborana au Kigarre, anaita wenzake, Waborana wenzangu, Wagarre wenzangu, njooni, anatuonea huyu. Watu wanakutana wanapigana kwa wito huu wa kijahilia. Haya mambo hayapo, haya mambo hayapo kwenye jamii zetu leo. Watu wanapigana kwa sababu ya ukabila. Haya mambo yamejaa, na hii yote ni kwa sababu gani? Kabila hili lajiona ni bora kuliko kabila nyingine. Mimi nakueleza, ukikasirika kasirika tu, ikiwezekana pasuka, lakini ndiyo dini inavyotaka. Inna Allaha la yastahi min alhaqi shay'a, Allah haoni haya kutokamana na haki chochote. Na mimi nitakupasha tu, nitakwambia. Rawahu Muslim, hadithi imepokewa na Imamu Muslim kwa nambari 2584. Waqala Abu Bakri ibn Ayyash fi bayani alamati muttaba'i sunna, na amesema mwanachuoni Abu Bakar mtoto wa Ayyash katika kubainisha na kuweka wazi alama ya yule ambaye mwenye kufuata sunna na mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anasema maneno haya: as-sunniyu, mtu mwenye kufata sunna na mwenendo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, huwa alladhi, ni yule ambaye kwamba idha dhukiratil ahwau, yanapotajwa mambo ya matamanio, mambo ya kipuuzi, mambo ambayo hayana maana, mambo ya ukabila, mambo ya unasaba, lam yataassab li shay'in minha, hawezi kujiingiza katika jambo hilo na chochote. Leo inasikitisha shekhe, unatoka hapa unakuta watu wamekaa wanazungumza kabila fulani, na wewe unakaa ni khamsu salawat, una bonge moja la sijida, unachangia mambo ya ukabila. Huu ni ukafiri tunaofanya. Ikhwata al-iman, maneno haya nenda kwenye kitabu Sharhu Usuli al-I'tiqad, kitabu nambari 1, ukurasa ni wa 72. Bali haifai hata muislamu mwenzako kumdharau kwa kupitia rangi aliyokuwa nayo. Mimi nazungumza vitu kwa ushahidi. Kama mashehe zenu wanawafumbia macho, mimi sifumbi. Mimi nazungumza shekhe, na mimi nakupenda, ndio maana nikakwambia haya maneno nikuokoe na moto wa Jahannam. Yauman min al-ayyam, siku miongoni mwa siku, Abu Dharr al-Ghifari na Bilal ibn Rabah radhiyallahu anhuma walipishana maneno na kauli. Abu Dharr katika kujidefend, katika kugombana na Bilali, akamuita jina hili, yabna Sauda, ewe mtoto wa mweusi. Subhanallah, ni nani asiyejua Bilali ibn Rabah huwa min al-Habasha, anatokea Ethiopia. Kana aswad, alikuwa ni mweusi. Sasa Abu Dharr kwa sababu yeye ni Mwarabu al-Quraishi, anamwambia Bilal, yabna Sauda, ewe mtoto wa mweusi. Bilali kama mwanadamu lazima akasirike. Alikwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamshtakia neno aliloambiwa na Abu Dharr, ya Rasulullah, Abu Dharr mimi ananiita yabna Sauda, ewe mtoto wa mweusi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikasirika, akamwita Abu Dharr akamuuliza, ahayartahu bi ummi, yani unamtia kasoro na aibu kwa sababu ya mama yake ni mweusi. Abu Dharr, wajua alimwambia maneno gani? Anta mrun fika jahiliya, wewe Abu Dharr bado ni mtu ambaye ndani ya moyo wako kuna mambo ya ukafiri ya ujahilia. Huyu ni sahaba wa Mtume. Utakuwa wewe man anta, wewe ni nani? Sasa leo tunabaguana kwa makabila yaliyopo. Leo tunabaguana kwa sababu ya rangi tulizokuwa nazo. Ukiwa na itikadi hii, wallahi anta fi nar, wewe unakwenda motoni.
Maneno ya Bilali na Abu Dharr al-Ghifari, nenda kwenye kitabu cha Sheikh Albani Ghayatul Marami ukurasa 307 utayapata. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Astaghfirullah, astaghfirullah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Ikhwatal iman, ndugu zangu katika imani, ningependa tuangalie jambo la pili, lakini bado hutuba yetu inaendelea. Wa min a'mali aljahiliya, na miongoni mwa amali za ujahiliya, za ukafiri na upotevu, atabanni, ni kuwasili mtoto. Nini maana ya kuwasili mtoto? Kuadapti mtoto. Yani mathalan, wewe na mke wako mmekaa kipindi kirefu bila ya kupata mtoto, ikafikia mahala kwa upendo mmoja hataki aongezewe mke mwenzake, mke wa pili, ili apate watoto. Kama tatizo liko kwa nani? Kwa yule mwanamke. Au kama tatizo liko kwa mume, mke akasema ninavyokupenda mimi nitakufa na wewe. Wakashauriana wakasema wacha tukaasili mtoto. Maana yake wanakwenda kununua mtoto, yule mtoto anakuwa ni mtoto wao, wanampa hakimiliki zote za kwamba ni mtoto wao. Hili jambo ni jambo la kijahilia. Naomba tuelewane vizuri. Wantisabu rajuli ila ghairi abihi, na kumnasibisha mtu kwa asiyekuwa baba yake. Halo, tuelewane Kiswahili? Mtoto si wa kwako, lakini ukamnasibisha na majina yako kila kitu. Yaani ina maana hata ukifa leo yule mtoto ana haki ya kufanya nini? Ya kurithi, anakuwa ni kama mtoto wako uliyomzaa. Hili ni jambo la kijahilia, katika Uislamu hakuna. Wakana dhalika min a'mali aljahiliya, na hilo lilikuwa ni miongoni mwa amali za ujahiliya. Wantasaba Zaid ibn Haritha radhiyallahu anhu ila an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Hata vile vile Zaid mtoto wa Harith alinasibishwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ikawa anaitwa Zaid ibn Muhammad li'annahu tabannahu fil jahiliya, ni kwa sababu Mtume aliweza kumwasili Zaidi katika zama za ujahilia kabla hajapewa utume. Zaidi alikuwa anaitwa Zaid ibn Muhammad. Hatta anzala Allahu tahrima tabanni fi qawlihi, mpaka Mwenyezi Mungu akateremsha aya ya kuharamisha kuwasili mtoto, kuadapti mtoto, aya ambayo kwamba inayosema ud'uuhum liabaihim. Allah ndiye mwenye kusema ud'uuhum liabaihim, waiteni watoto hao kwa majina ya baba zao. Huwa aksatu inda Allahi, kufanya hivyo ndiyo usawa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa in lam ta'lamu abaahum, na ikiwa hamjui baba za watoto hao, fa ikhwanukum fi dini, hao wanakuwa ni ndugu zenu katika dini, wa mawalikum, na nyinyi mnakuwa kama walezi wao. Shekhe, mwanielewa? Lakini haifai kuwasili mtoto na mtoto yule ikawa ni mtoto wako hata kama si wako kuzaa. Kaangalie Suratul Ahzab aya nambari 5. Wakad yurabbi ar-rajulu yatiman au laqitan yabtaghi al-ajra bidhalik, na wakati mwingine huenda mtu akaamua kumlea mtoto ambaye ni yatima au mtoto alimuokota akiwa anatafuta thawabu kwa Allah. Si kuna watoto wengi wanatupwa tu, mwenyewe umejikuta wenda zako kazini, Ukija ukifanya hivi chini ya daraja, unaona mtoto bado yuko hai, humjui mzazi wake, humjui mtu wake, ukasema maskini huyu mtoto hana makosa, ukamchukua kwenda kumlea. Kwa imani yako unatafuta nini? Thawabu kwa Allah jalla fi ula. Walakinahu, lakini mtu huyo alomchukua huyo mtoto, yukhtiu, atakwenda kukosea mahala gani? Hina yansubuhu ilaihi, wakati atamnasibisha yule mtoto na yeye. Yani maana yake yule mtoto akampa jina, baada ya kumpa jina akampa haki ya kuwa yeye ni baba yake. Hili jambo halifai. Au yaj'aluhu min maharimi niswatihi wa huwa laysa min maharimihim, au kama ni mtoto wa kike ashakuwa, anamuweka sehemu ya maharimu wake, yani wale watoto wa kike ambao hafai kuwaoa, kama mfano wa ndugu yake wa kike, mtoto wake wa kike, amewaweka kwenye maharimu ya kwamba huyu kwangu ni haramu, na ili hali kisheria anafaa kufanya nini? Kumuoa, kwa sababu si mtoto aliyefanya nini, aliyemzaa, si damu yake, lakini kwa sababu kamlea na watu wamemzunguka, watasemaje? Jamaa kaoa mtoto wake. La binasabin wala radha'i, hana unasaba na yule mtoto, lakini vile vile wala hajawahi kunyonya naye ziwa moja. Tuelewane Kiswahili. Lau mathalan pale nyumbani pale una mke wako amejifungua mtoto na kuna jirani yako pia kajifungua mtoto. Sasa mathalan wewe umeachiwa mtoto, mama yake kapata dharura kaondoka, na yule mama akachelewa. Sasa yule jirani yake kwa sababu naye ana nini? Ana mtoto mchanga, kamsikia anafanya nini huyu? Analia. Jirani nini? Wallahi mtoto ana njaa, mama yake namtafuta simpati, sijui ana dharura gani. Mlete basi huyo mtoto. Ikawa yule mama anafanya nini? Anamnyonyesha kila wakati. Yule mtoto anafanya nini? Anamnyonyesha. Sasa kama mtoto wako ni wa kiume na yule mwingine ni wa kike, wakakuwa wamebaleghe, wazazi msije mkakaa chini mkasema tena wamenyonya ziwa moja, waozesheni itakuwa vizuri. Ni haramun, wale ni kaka na dada. Na leo twayafanya tuyafanye haya. Watu wanaoana kumbe ni ndugu kwa kupitia kunyonya, maskini hawajui. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, amesema mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, man intasaba ila ghairi abihi. Sikiliza maneno, yoyote ambaye atajinasibisha kwa baba asiyokuwa wake, yani akajiita majina ya mtu fulani. Mfano mimi naitwa Isa Muhammad Isa, lakini Muhammad sio baba yangu na Isa sio babu yangu, lakini kwa sababu nimelelewa na nani? Na Muhammad, nitasemaje? Ana Isa Muhammad Isa, na hao wala hatuhusiani. Hii haifai kisheria. Sasa yoyote ambaye atajinasibisha na baba asiyekuwa wa kwake, au tawalla ghaira mawalihi, au akaamua kujiweka kwa bosi fulani, akasema yule ndio bosi wangu, yeye ni mtumwa, akasema mimi bwana wangu ni fulani, fa alayhi la'natullah. Hebu sikia maneno haya, fa alayhi la'natullah, mtu huyo ana laana ya Allah, wal malaikati, na malaika wote, wanasi ajma'in, na watu wote. Mtu huyo ana laana juu ya watu hao. Sasa swali nikuulize ndugu yangu katika imani, ni wangapi leo tuna watoto ambao tumewanasibisha na sisi wakati si watoto wetu wa kuwazaa? Mpaka katika madrasa haya mambo yapo. Mtoto amuuliza, wewe sinajua ni yatima. Mimi ni yatima.
Babako wa kweli anaitwa nani? Babangu anaitwa fulani ibn fulani. Sasa mbona jina ambalo kwamba umeitiwa sio la baba yako? Ah, mama mwenyewe ndo amesema niitwe hivyo. Ukumbuke yule mtoto ambaye amefanyiwa kitu kile, kuna laana ya Allah juu yao watu wale. Si maneno yangu katoka na jina langu hapa. Sheikh amezungumza ni mtume. Sasa kama wakumsema mseme mtume wako, sio Ustadhi Isa. Hadithi hii imepokewa na Abu Daud kwa nambari 5115. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 6104. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, haya ni mambo mawili tu katika yale mambo ya ujahilia, mambo ya upotevu. Ijumaa ijayo inshallah tutaendelea katika mada yetu min a'mali aljahiliyati insha Allah. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن الخلفاء الأربع منهم أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر جيوشك المسلمين. أقم الصلاة.